Haya, CCM oye! Hapa pana CCM oye! Ninaiona kesho ya Bukombe nzuri kuliko tulionayo. Miaka 10 iliyopita hali ya Bukombe ilikuwa mbaya. Mnakumbuka hata kwenye elimu, kwenye mkoa mzima wa Geita, wilaya iliyokuwa ya mwisho kwa taaluma ilikuwa wilaya yetu ya Bukombe. Wakipanga matokeo yote, wilaya ya mwisho ilikuwa Bukombe. Kwa nini? Kwanza hatukuwa na shule hizo tunazozungumza, tulikuwa na kata hazikuwa na shule za sekondari. Mama amesema tunaweka kata kila mahali, shule zipo zinajengwa za sekondari. Sasa tumetoka kuwa wa mwisho, leo wilaya inayoongoza kwa taaluma mkoa wa Geita ni wilaya yetu ya Bukombe. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana walimu wa wilaya ya Bukombe wa kiume na wa kike kwa mapenzi yao na watoto wetu, kwa juhudi kubwa wanayoifanya kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu. Nataka niwahakikishie walimu wa Bukombe popote mlipo, mmemwona Mheshimiwa Rais anawapenda walimu wa Tanzania. Ndio maana amezungumza mambo mengi, masuala yenu ameshughulika nayo. Nataka niwahakikishie ni kwamba tunakokwenda ni kuzuri zaidi kuliko tulipo sasa hivi. Kazi tulionayo watu wa Runzewe Magharibi, watu wa Msangira, tufanye kazi moja, twende tukapige kura. Tunataka tulete umeme kwenye vitongoji vyetu vyote vilivyobaki. Miaka 5 inayokuja, kila kitongoji tulichonacho kwenye kata hii tunataka tufikishe umeme kwa ajili ya maendeleo yetu. Hapa senta yenu hapa ni senta kubwa. Wakati miaka fulani nakumbuka kulikuwa na vijana pale wanajishughulisha na ufundi maseremala, wakiona gari yoyote mbio wanakimbia. Kwa nini? Kuna watu wanakuja kuwanyang'anya mbao zao. Ubao kitanda kikichonga kukipeleka Mwanza gharama yake ilikuwa kubwa. Ni vijana wa hapo walinisimamisha wakaniambia ada ya kupeleka kitanda ni hela nyingi, tunataka ishushwe. Tukashusha ada ile. Leo tunataka hapa Msonga mjini tuweke taa za barabarani za maana, ili ukifika hapa watu wafanye kazi mchana na usiku, kwa sababu kuna taa zinaonekana. Hayo ndio mambo ambayo tunataka kufanya kwenye kata yenu ya Runzewe Mashariki. Sasa ili hayo yote yatokee, uchaguzi wa mwaka huu, ndugu zanguni, wana Msonga, wana Nampangwe, wana Kasozi, wana Ikuzi, ninyi nyote mlio kwenye kata hii, uchaguzi huu una mahusiano na maendeleo yenu. Hakuna maendeleo yatatokea kama mtajitokeza kwenda kupiga kura. Mama Nchiba ndiyo ni mgombea, yuko hapa peke yake, lakini hawezi kushinda mpaka mwende mkapige kura. Nataka niwaombe wote siku ya tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura, tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumchague Mama Nchiba aendelee kuwa diwani, na mimi mnichague ili tuendelee kufanya kazi ya kuwaletea maendeleo.
Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, tulikuwa na changamoto kubwa ya daraja letu pale kwa Nsae, watu wengi wameumia, lakini baba huyu kwa serikali yake na chama chetu hiki pendwa walifanya kazi kubwa ya kujenga daraja, na sasa tunapita. Ukitoka Msasa mpaka na Msega, hata umeenda umesinzia, lazima ufike salama, na tunakutakia kila la heri unakokuwa umeenda. Lakini baba huyu tunaweza tukamfananisha, Mungu alimleta kwa wakati wake. Kwa kweli hatuna cha kumlipa zaidi ni makofi. Pigeni makofi kwa mheshimiwa, angalau angalau apate kidogo. Hiyo ndio zawadi ya mwanasiasa ambao ndio chakula chake. Huwa tunafurahi sana tunapopigiwa makofi. Lakini baba huyu alivyo mwema, naweza tukamfananisha na Mungu alivyoongea na Musa kule Misri. Akasema, baba, nenda kaokoe ndugu zako kule Misri wanateseka wana wa Israeli. Akasema mimi na kigugumizi. Akamwambia Mungu, bwana una ndugu yako Haruni. Mimi ndio Haruni wa Runzewe Magharibi, Patrick Edward Songolo amenena maneno kwa ajili yangu, ajili yenu. CCM oye! Nami nitayanena maendeleo kwenye kata hii kwa sababu yupo Musa ananilisha maneno mimi Haruni, nami nitanena maneno hao kwa ajili ya maendeleo wana Runzewe Magharibi. Runzewe Magharibi oye!
Tumefanya kazi, leseni wakapata. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabarabara, sekta ya mabarabara 2023 kweli tulichonga mabarabara yote yakachongwa, lakini mvua za mwaka ule zikaharibu mabarabara, miundombinu ya mabarabara ikaharibika kidogo.
Kweli, lakini bado barabara zile tatu zilizoharibika sana, mbili zilizoharibika sana ziko kwenye bajeti ya mwaka huu kuchongwa tena. Barabara ya kutoka Msonga kwenda na Mpalahala inachongwa tena kwa bajeti ya kuanzia huu mwezi wa 9 mwishoni kuelekea mwezi wa 10. Watachonga tena itachongwa kwa milioni 97. Barabara ya kuelekea kutoka Msasa kwenda mpaka kijiji cha Kona 4 na yenyewe itachongwa tena kwa bajeti ya mwaka huu kwa milioni 37. Kuna barabara ndoo kutoka lami kwenda mgodini na yenyewe itachongwa tena kwa milioni 19. Kwa hiyo hizo barabara ziko kwenye bajeti za mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti wilaya ya Bukombe, mimi sikulala hata siku moja. Kila siku nilikuwa mtu wa kutembea kwenye gari sikauki. Niliwaahidi hao wananchi nitafanya na nimefanya na ninaendelea kufanya, na wenyewe ninaendelea kuwashukuru kwa sababu wameniamini tena. Nitaenda kutekeleza ambayo bado yanapungua, niende kuendelea kutekeleza. Nitatekeleza kwa moyo mmoja na kwa mapenzi mema na Wanarunzewe Mashariki. Nawapenda sana na mbunge wangu wanakupenda sana na Mama Samia wanampenda sana. Mimi mwenyewe wananipenda sana. Na mimi mnanipa tiki. Mnanipa tiki na mimi. Sasa napiga magoti mbele yenu. Ninaomba kula za Rais Samia, naomba kula za Doto. Nimekuja kuomba kula. Mpe nyingi za ndio kwa maendeleo ya wilaya ya Bukombe. Naombeni kula zake za ndio. Bila yeye Bukombe hatuendi. Angalieni Bukombe ilipofika. Runzewe Mashariki, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, ilikuwa haijawahi kuwa inapata mikutano kama hii hata siku moja.